Karibuni ManiTek TV, ni mimi Mani Mohammed. Katika toleo la leo tunakuleteni TV za teknolojia ya hali ya juu kutoka kwa wapinzani wawili wakubwa katika ulimwengu wa TV, yani Samsung na LG. Lakini pia tutazitaja TV mbili, moja ikiwa ni ya QLED ya Samsung na nyingine ni ya OLED ya LG, ambazo ni nzuri na za bei nafuu zilizotoka mwaka 1919, yani mwaka jana, zikiwa na ukubwa wa inchi 55. Kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa toleo hili ili tukujuze TV za maajabu, TV zenye wembamba unaokaribiana na karatasi, TV za kukunja na TV zenye kugeuka. Tutaanza na Samsung The Sero. Hii ni TV ya Quantum Dots Light Emitting Diode au QLED, imewekewa film ya Quantum Dots baina ya sheet ya pixel na sheet inayozimulika pixel. Matokeo yake hutoa picha yenye rangi zinazong'ara, yani vibrant colors. Jambo kubwa katika TV hii ni uwezo wa kugeuka kutoka urefu kwenda upana. Sero ni TV ambayo target market segment ni millennials na Generation Z au kizazi kipya. Generation Z ni wale waliozaliwa baada ya mwaka 1997, wakati millennials ni wale waliozaliwa baada ya mwaka 1980 na kabla ya Generation Z. Sio tu itakuwa inageuzwa na remote ya TV, bali utakapoiunganisha na simu yako kisha ukaigeuza simu kutoka urefu kwenda upana, Sero itafata orientation ya simu. TV ya Sero pia inatarajiwa kufanya kazi na simu zote za Android pamoja na iPhone. Samsung The Sero ni TV ya namna ya kipekee kabisa ambayo itakuwezesha kuangalia IGTV au Insta Story au video ambazo zimerekodiwa kwa portrait orientation zikiwa katika full screen, kwani hugeuka kutoka urefu kwenda upana kama tulivyoeleza. Bila shaka The Sero itawafanya content creators kwenye Instagram kuupload 4K clips. Je, TV ya The Sero itaiongezea umaarufu Instagram na kuipiku Facebook? Only time will tell. Kwa sasa Facebook ina watumiaji bilioni 2 milioni 370, huku Instagram ikiwa na watumiaji bilioni 1 tu. Kwa utabiri wetu, Facebook kwa vile ni wamiliki wa platform zote mbili hawataruhusu hili litokee, yani Instagram kuipiku Facebook, mpaka pale watakapoweza kuifanya Instagram iwe inawaingizia pesa zaidi kuliko Facebook. Televisheni ya The Sero ilizinduliwa rasmi kwenye maonyesho ya vifaa vya kielektroniki maarufu kama CES huko Las Vegas mwanzoni mwa mwaka huu. Televisheni za Samsung The Sero zinatarajiwa kuingia madukani mwaka huu. Samsung bado hawakutangaza bei za televisheni hizo. Na sasa tutazungumzia LG Signature OLED TV. Hii ni televisheni inayotumia teknolojia ya Organic Light Emitting Diode au OLED, teknolojia iliyogunduliwa na LG wenyewe. Teknolojia hii ambayo inasifika kwa viewing angle kubwa, contrast ratio ya hali ya juu kuliko TV yoyote na uwezo wa kuonyesha rangi nyeusi sana au giza tororo kabisa. TV hii ina neno wallpaper katika jina lake kwa sababu ina wembamba unaokaribiana kabisa na wallpaper, ikiwa na wembamba wa milimita 2.57. Yaani ni nyembamba kuliko simu yoyote ile duniani, pia ni nyembamba kuliko hata sarafu yoyote ile duniani. LG OLED Signature Wallpaper TV haina stand. Hii ni kwa sababu haina uwezo wa kusimama yenyewe kutokana na utepetepe wake unaosababishwa na wembamba wa televisheni hiyo. Hivyo unaweza tu kuiweka kwenye stand kwa kutumia bracket zake. TV hii kwa sasa inapatikana kwa ukubwa wa inchi 65 au 77, zote zikiwa na resolution za 4K. Generation ya tatu ya TV hii ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu itakuwa na resolution za 8K. LG Signature Wallpaper TV hutumia teknolojia ya intelijensia bandia au AI ya LG ThinQ ili kuweza kukuunganisha na vifaa vingine vya smart ndani ya nyumba yako. Mathalan, unaweza kuiamrisha Wallpaper TV kuzima taa za chumbani hali wewe uko ukumbini iwapo unatumia taa za smart za aina ya Philips Hue. Pia inakuja ikiwa na Alexa pamoja na Google Assistant.
Unaweza kutumia smart remote yake kuzungumza nayo na kuiomba msaada wa taarifa mithili ya unavyofanya hivyo kwenye simu unapotumia Siri au Google Assistant. Pia intelijensia bandia katika Wallpaper TV humwezesha mtumiaji kutafuta kipindi cha kuangalia kwa kutumia LG Voice Search. TV hii inakuja na AIO box, soundbar ya aina yake ambapo spika hujitokeza unapoiwasha kama hivyo na kuingia ndani unapomaliza kuitumia. Na sasa tuzungumzie LG Signature OLED R. Hii ndiyo LG Signature OLED R TV ambayo ina uwezo wa kujikunja. Hutoka ndani ya boksi lake lijulikanalo kama AIO kwa taratibu na huchukua takriban muda wa sekunde 8 mpaka 10 kutoka yote. Unapomaliza kuitumia televisheni hii, huingia ndani pia kwa mwendo ule ule wa polepole mpaka ikatumbukia yote. LG Signature OLED R ina sifa zote za LG Signature Wallpaper TV, isipokuwa tu kama tulivyoiona, badala ya kuwekwa ukutani hutumbukia kwenye boksi lake. Pia unaweza kuitumbukiza ndani na kubakisha theluthi moja hivi au robo ya skrini yake nje na kuitumia kusikiliza muziki, kuonyesha saa au kutumia apps nyingine mbalimbali. TV ya Signature Rollable ina potential moja muhimu sana ambayo LG hawakuthibitisha kama itafanya hivyo, lakini tunaamini kwamba software update ndogo tu itaiwezesha TV hiyo kufikisha potential hiyo. Nayo ni kwamba tutaweza kuangalia TV bila ya kuwa na black bar chini au juu ya picha. Yaani utakapoiwasha na ukawa unaangalia picha yenye aspect ratio ya 16:9, basi itatoka nje kwa ukubwa huo tu. Na utakapokuwa unaangalia kwa aspect ratio ya cinematic ya 21:9, basi pia itatoka nje kwa ukubwa huo tu. Hivyo picha zote zitakuwa zinaonekana full screen bila ya kuzoom. Na sasa tuzungumzie televisheni mbili, moja ya aina ya QLED kutoka Samsung na nyingine ni ya aina ya OLED kutoka LG, zote zikiwa na ukubwa wa inchi 55 zilizotoka mwaka 2019, yani mwaka jana. Moja kati ya QLED za bei nafuu kutoka Samsung ni Samsung QE55 Q67 RATXXU. Televisheni hiyo kama tulivyoeleza ina ukubwa wa inchi 55, ina resolution za 4K au kwa usahihi zaidi ultra high definition, yani pixel 3840 kwa pixel 2160. Kwa teknolojia ya HDR au high dynamic range hutumia HDR10+ huku ikitumia teknolojia ya intelijensia bandia ya Quantum HDR kuboresha picha. Bei yake ni paundi za Uingereza 800 au kiasi cha shilingi milioni 2,400,000 za Tanzania. Kwa wanaotaka kuifuatilia zaidi television hii, tafadhali click link iliyopo hapo chini. Kwa upande wa OLED za LG, TV hizi ni bei ghali kidogo kuliko QLED kwa vile teknolojia yake ni hali ya juu zaidi kuliko QLED, kwani OLED zina pixel ambazo zina uwezo wa kujiwasha na kujizima zenyewe, na hivyo huweza kutoa rangi kwa usahihi kabisa na kutoa giza au rangi nyeusi kwa usahihi zaidi. Televisheni ambayo ni ya bei nafuu kidogo ya aina hii ni LG OLED 55 B9PLA yenye ukubwa wa inchi 55 ambayo pia ina Ultra HD resolution, ina intelijensia bandia ya ThinQ pamoja na Google Assistant. Paneli yake ni nyembamba mno, ina HDR na voice control. Bei yake ni paundi za Uingereza 1300 au kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 3,900,000. Kwa wale ambao wanataka kuifuatilia zaidi, tafadhali click link iliyoko hapo chini. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa toleo letu hili. Tafadhali comment kama una cha kusema, like kama umeipenda video hii, pia tufuatilie kwenye Twitter, Facebook na Instagram, lakini muhimu zaidi subscribe ili uweze kuona video zetu zijazo. Mpaka toleo lijalo, ni mimi Mani Mohammed na kutakia siku njema.